Mtazamaji wa Jamii TV Online, leo tupo Chamanangwe ikiwa ni mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka Chamanangwe, na leo tumepata bahati ya kutembelea banda la Benki Kuu ya Tanzania BOT. Tumebahatika kufanya mazungumzo na meneja ya idara ya tafiti sera za uchumi BOT Zanzibar, Mr. Moto Lugobe, pamoja na meneja msaidizi idara ya huduma za kibenki Zanzibar, ndugu Suleiman Khalfan Rajab. Kwa pamoja walikuwa na haya ya kutueleza.
Sisi kama Benki Kuu tunajihusisha na kuishauri serikali kupitia sera pamoja na haki ya kipekee ya kutengeneza currency zetu, kuanzia kudesign, kuzisambaza pamoja na kuhakikisha kwenye mzunguko kila wakati tunakuwa tuna pesa ambazo ni safi.
Ndio, ndio,
Na kwa kuzingatia hilo, kwa upande wa Zanzibar tawi letu liko Unguja na tuna kituo kidogo hapa Pemba kwa ajili ya kusambazia pesa, kuhakikisha kwamba katika visiwa vyetu vyote kwa wakati wote tunakuwa tuna pesa za kutosha, lakini pia ni safi kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Lakini pia tupo hapa tunatoa elimu kuhusiana na mifumo ya malipo ya nchi yetu.
ndio,
Tupo hapa tunatoa pia elimu kuhusiana na usimamizi wa mabenki. Lakini tuna elimu ambayo tunatoa kuhusiana na sarafu zetu. Wananchi wanajifunza kuweza kutambua sarafu zetu hizi, namna gani ambavyo wanaweza zikawasaidia, na elimu ambayo inaweza ikawasaidia kutambua hii ni halali na hii ambayo sio halali. Kama unavyofahamu, kwenye mzunguko kuna nyakati zinajitokeza kunakuwa na pesa ambazo si halali ambazo ni hatari sana kwa uchumi, lakini pia ni athari kubwa sana kwa wananchi wetu, kwa sababu wanaweza kupoteza kipato kwa sababu tu hajui zile alama za kiusalama zilizomo ndani ya noti zetu. Lakini pia tuna kitengo pale kwa ajili ya bima dhamana ambazo tunawaambia, tunawaelimisha wananchi kwamba pesa zao ambazo wameziweka kwenye taasisi za serikali muda wote kwamba ziko salama. Hata pale inapotokea changamoto, bahati mbaya taasisi hiyo imefungwa, labda kama ni benki basi imefilisiwa, basi pesa zake zile ambazo alikuwa ameziweka pale zinakuwa zina bima, ambapo ni rahisi yeye kuweza kurudishiwa hiyo dhamana yake. Karibu sana.
Yetu na kukwepa hizi fedha chafu au matatizo yoyote ambayo yanatokana na masuala hayo tunaita money laundering na vitu vya aina hiyo. Lakini swali langu moja tu, tulikuwa tuna tatizo kubwa la fedha za kigeni hapo hasa hasa dola.
Karibu sana.
Hebu tuambie hapa mnasaidia vipi? Maanake kwa mfano kama Zanzibar unajua tunategemea sana biashara, tuna import vitu vingi, lakini ili tununue lazima tutumie fedha ya kigeni. Kwa hiyo unaweza ukakuta kidogo mgogoro wa kifedha za kigeni unasababisha hata njaa.
Ndio.
Na nazungumza hiyo kwa sababu tuko katika siku ya chakula, kwa maana ya kwamba wafanyabiashara wetu sasa wanashindwa hata kuweza kununua bidhaa kule nje. Mara nyingi nakuta mtu anakuja benki kutaka apate hela, benki haina hela, kwa hiyo transaction yake pia haifanyiki, na huo mzigo unasubiriwa hapa, haswa kwa zile bidhaa muhimu zinazodhibitiwa kama mchele, sukari, zile bidhaa muhimu kabisa. Kidogo hii inasumbua watu wa kawaida. Sasa sijui hili kama limetatuka au liko katika position gani.
Moja ya maswali ambayo ni contentious, sisi tutumie Kiswahili gani, Kiswahili chake ni nini, ambayo wananchi wote wangependa kuyajua hasa wakati huu. BOT inasaidia vipi? Maana ndio umejikita hapo. BOT kwanza ina juhudi, yes, kwanza inasaidia soko la na soko lile tunaita soko la jumla. BOT imekuwa ikiuza milioni 2 kila siku kwenye soko la jumla, ambazo sasa mabenki yananunua na yanapeleka kwenda kusaidia wananchi. Na kuna baadhi ya hela ambazo zimepangwa specifically kwenda Zanzibar kupitia ile umoja wa mabenki. Wamejiwekea kwamba wakinunua benki lazima wahakikishe fedha fulani hizo Zanzibar. Na PBZ upande wake imepewa jukumu hilo, hasa upande wa chakula ulioongelea. Imepewa wale wawekezaji ihakikishe kwamba kila wakati ukipata fedha kutoka kwenye soko la jumla ambalo BOT inapeleka fedha pale, ihakikishe kwamba inawapatia wale wanunuzi wa chakula. Kwa hiyo hilo la chakula liko taken care. Lakini vile vile na hata wanunuzi wa mafuta kupitia mabenki yao wamekuwa wakipewa special consideration mabenki yao ili wahakikishe kwamba wanapata fedha ya kutosha kigeni ambao kwa ajili ya kuagiza mafuta ambayo yanatumika Zanzibar. Lakini kwa ujumla BOT inasaidiaje? Kuna short run na long run. Kwamba hilo sasa hivi tuna changamoto hiyo. Sasa BOT kwa mfano sasa hivi umesikia imeanza kununua gold. Gold ni kwanza tunasaidia kama reserve ya nchi, Tunachanganya fedha zetu, baadhi za kwa reserve yetu itakuwa in terms of gold, lakini gold hiyo pale ambapo kweli inaonekana kuna haja ya kufanya chochote katika soko, inaweza ikatumika vile vile, sisi tukaiuza tukapata fedha za kigeni ambazo tunazileta kwenye soko ambalo itasaidia kuhakikisha kwamba kuna pesa za kutosha. Kwa hiyo ni mikakati ya Benki Kuu ambayo imejipangia inasaidia katika kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa dola walau sio kwa 100%, lakini walau za kutosha kuagiza mahitaji yetu kila wakati ambapo tunahitaji. Ila wanapofanya manunuzi huko ndani wanunue kwa shilingi ambayo ndio legal tender ya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa implementation ni kitu kingine, lakini sisi kwenye sera zetu tunazalisha hivyo, tunawashawisha hivyo wananchi wafanye hivyo, na vyombo vyetu vya dola navyo vitusaidie pale ambapo tunaona, kwa sababu BOT yenyewe sio nani, sio law enforcement.
Ndio.
Vyombo vyetu vya dola navyo vitusaidie pale ambapo tunaona kwamba huyu anakiuka, tunampeleka kwenye utaratibu wetu wa kisheria.
Kwa taarifa zenye ubora na uhakika, tembelea Jamii TV Online na usisahau kusubscribe channel yetu.